Manake yeye tutamdharau. Yale magoti magoti kama wanavyotaka ndugu zetu wa Hindi yatakuwa hayapo. Sijui mmeelewa hapo? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni ukomo wa wanachama.
Ndio.
Kwanza uondolewe wanachama wapya wasajiliwe ndani ya Simba. Serikali inaagiza hiyo through BMT. Kitu cha pili, mwenyekiti wa bodi atoke upande wa 51% ndo wenye nini? Wenye hisa nyingi. Hivi kama mwenyekiti wa bodi kama angekuwa Mangungu, haya yote angekuwepo, tungekuwa tunapiga kelele.
Asingekuwepo, tungepepea mno.
Hilo nalo hataki. Cha tatu, serikali imeagiza ili kusiwe katika hali ya kumtegemea mtu na mtu kuilingia klabu, klabu isipotee, lazima wawekezaji wawe wangapi? Ili kuondoa nguvu, kwa sababu 51 na 49 bado vinakaribiana. Sisi watu wa hesabu tuliosoma science, approximation hapa 50 to 50 hapa. Au nyewe mnasemaje? 50 to 50. Ili kuondoa hili, hawa 49 wanatakiwa wagawanywe wawe watu watatu. Huyu 12 point something, huyu 12 point something, huyu 12 point something. Nguvu inapungua, kwa hiyo 51 inakuwa ina nguvu. Huyu bwana hataki. Akataka kuleta mashirika yake anaoyajua yeye, anakuambia kwamba hawa ndio watakuwa wawekezaji wenzangu, lakini jina la kampuni bado ni lile lile Metri. Leo unapozungumzia Mo Cola, ni kiwanda, lakini ukiingia iko ndani ya Metri. Unapozungumzia sijui sabuni ya Mshindi iko ndani ya Metri. Unapozungumzia chochote utakachozungumzia cha Mo viko ndani ya Metri, ndio kampuni mama. Serikali imekataa hiyo. Tuliwalaumu sana watu wa nini? Wa FCC, Fair Competition Committee. Serikali ina macho marefu na ndio maana imeunda hivi vyombo kwa ajili ya kusimamia haki za watu katika masuala ya uwekezaji. Tukawa tunawalaumu wale jamaa walivyozuia ule uwekezaji. Kumbe maskini ya Mungu wanasimamia maslahi ya Simba, nayo akagoma. Ndio maana kipindi kile cha uchaguzi wakatengenezwa watu, yakatengenezwa makundi kwenda kupiga kelele ule uchaguzi, ule mkutano uishie njiani, ili haya mambo matatu yasifanye nini, yasipite. Kwa uelewa mdogo sasa wa wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, kweli bado tunaendelea kumwimba nani? Kumwimba Mo. Lakini boss kila siku yeye anapiga kelele, yeye anapata hasara. Jamani, niwafundishe kitu. Faida ziko za aina mbili, kuna direct na indirect profit. Direct profit, mic hii nainunua shilingi 50,000 na iuza 60,000, hapa faida yangu 10,000. Indirect profit hii mic wewe unaidharau wewe. Sometimes nyewe mnazisahau mpaka kwenye matatu mnaziacha. Lakini hii ndio inaendesha maisha yako wewe, hiyo indirect kupitia hii mic. Leo unapozungumzia kukua kwa Mo Dewji na kampuni, sio lazima upate eti Simba ingize milioni 50 wewe ikupe milioni 20, Simba ibakie na 30. No. Umepata marriage ya wana Simba. Hakuna mwana Simba asiyejua kwamba ukinywa Mo Extra kuna madhara unayapata. Lakini leo unakuta mtu tunakunywa mpaka 4 kwa siku. Yaani pale imeandikwa usinywe zaidi ya 2, lakini nakunywa 4. Lakini what I know, I'm going to support my boss. Silali mie bila kunywa Mo Extra. Nikitaka kufanya tendo na mke wangu lazima ninywe Mo Extra. Hii yote tunajua tunamsupport nani? Bosi. Lakini mwisho wa siku yeye anakuambia anapata hasara. Ni 4 kushuka chini. Sasa hivi anamiliki trilioni 8 na upumbavu. Lakini progression yote ipata kupitia nini? Simba Sports Club. Na sio yeye, hata ukienda kwa GSM, mtafute GSM kabla hajaingia Yanga, alafu mtafute GSM wakati uko Yanga. Wanafanana. Hivi vilabu vina watu. Watu wanashindana. Mtu wa Yanga, mimi nikimwona mtu wa Yanga kashika maji ya GSM, mimi natafuta maji ya nini? Ya maisha au maji ya nini? Ya masafi. Ndio tunavyoishi sasa hivi, na tunapiga propaganda zote ili vitu vya bosi wetu vitembee. Umechapishwa mpaka unga, unga umeandikwa Simba ngano. Watu tunanunua unga wa bosi wetu. Kuna unga wa Azam, kuna unga wa Azania, lakini tunautafuta unga wa Mo ulipo ili kumsupport nani bosi. Wewe unasemaje unapata hasara? Na kama kuna hasara si uache. Ulimiliki Singida. Singida ndio timu yako ya kwanza kuimiliki, ilikuwa ya kwako, mali yako. Mbona kaiacha? Singida ipo. Alimiliki African Lion, mbona kaiacha?
Kwa nini Simba tu wewe unapata hasara unang'ang'ania tu ku Simba? Kama timu inakutia hasara, tuachie timu yetu. Tunajua kuna mambo mazuri sana na makubwa umetufanyia ndani ya Simba. Simba ilikuwa ni sawa sana tonge la nyama na pande la nyama limekaa tu hapo pembeni. Hamna mtu anaolihitaji, linang'ongwa na nzi. Umekuja umeliokota, umelisafisha, umelichanachana, umelibanika, limeiva. Kula sasa. Sasa ili ulile ili unatakiwa upate kachumbari, upate nini, upate nini. Sasa wewe kachumbari usitaki, unataka utafune tu hilo nyama hapo halijaiva vizuri. Kwa hiyo haya yote tunajua umetufanyia mengi makubwa, lakini Simba inahitaji kuprogress, kuendelea ili tuendane sasa na slogan yetu. Simba iweze kushindana na vilabu vitano barani Afrika. Sasa baada ya kushindana, timu ishaingia kwenye tano bora, lakini tayari wewe unaitoa. Simba inatoka sasa hivi kwenye tano bora. Inasikitisha. Simba ilikuwa inaendelea mbele, Simba sasa hivi inarudi nyuma. Simba inatoka tano bora sasa hivi. Haya, hatufuzu sasa hivi. Kuna mambo wanakuja huko nyuma huko. Yanga kwa mfano kesho ameshinda au kesho kutwa na FAR Rabat. Ameingia robo finali, kaenda nusu finali. Wewe utakuwepo bado namba 5. Utakuwepo bado namba 5. Tafsiri yake wewe unafanya nini? Alikuwepo TP Mazembe nafasi ya pili, sasa hivi yuko wapi? Alikuwepo Wydad kwenye tatu bora, yuko wapi Wydad sasa hivi? Lakini wenzetu wanatoka kimpira, lakini sisi tunaona kabisa tunatolewa live. Niwaambieni, umeona fainali ya mwaka jana hiyo? Fainali ya mwaka jana imejirudia fainali ya 2013 na ni 1993. Sisahau ile fainali, ndio kilichofanyika 2020 ngapi? Na 25. Tunalikosa kombe mbele ya macho yetu hivi. Kombe liko uwanjani, tunalikosa kombe. Lakini kwa nini? Slogan ya watoto wa mjini anakuambia hakuna fainali ya nini? Ya mtu maskini. Tafsiri.